Bwana Yesu asifiwe. Baraka zinaachiliwa kwa maisha yetu kwa kuomba na kupiga magoti na kulilia Mungu. Baraka zinaachiliwa. Baraka hizi zinapoachiliwa, tunaingia shaka, tunaingia shaka. Haleluya. Tunaona mawimbi na tunaingia shaka, tunaanza wasiwasi. Kweli ni wewe Mungu uliyebariki yule ndugu? Kweli ni wewe ndugu Mungu uliyefanya yale mambo mahali pale? Juzi tulikuwa na kizaazaa hapa, Mungu akashuka akafanya mambo, watu wakaingiwa na hofu na wasiwasi. He, ni Mungu ama ni mapepo? He, ni Mungu ama ni nini? Hii ni nini? Wasiwasi ukatuingia tulipoona Mungu amefanya. Hivyo ndivyo wanafunzi wa Yesu waliingiwa na shaka walipoona Yesu akitembea kwa maji. Yule ni ghost. Si waliitana ghost? Si walimuita pepo? Bwana Yesu asifiwe. Na hapa si tunamuita pepo? Praise God. Walipoona Mungu akifanya mambo makubwa pale, wakasema yule ni ghost. Yule ni pepo. Hakuna kitu kinaweza kutembea juu ya maji. Hakuna mtu anaweza kutembea juu ya maji. Yule ni pepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Petro akatokea akasema, kama ni wewe Mungu, niambie na mimi nitembee vile unatembea na niamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vipawa vimeachiliwa kwa watu. Praise God. Watu wamefunguliwa, vipawa vimeachiliwa. Mambo mengi imeachiliwa mahali hapa, lakini bado watu wanaona mawimbi, wanaingia shaka. Bwana Yesu asifiwe. Umeinuliwa, umewekelewa mahali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na badala ya kuamini yule Mungu aliyekuita, Mungu aliyekuokoa, Mungu ambaye amekudhamini na mambo makubwa, unaanza kuona mawimbi tena madogo. Kitu kidogo sana. Kitu kidogo sana. Hata nimesema. Haleluya. Hata nimesengenywa. Hata ni mimi naongelelewa. Hata ni mimi siku hizi nakaliwa vikao. Bwana Yesu asifiwe. Hata ni mimi unaanza kuingia shaka. Unaanza kuuliza huyu Mungu yuko wapi? Yule Mungu alifanya saa hii yuko wapi? Unaanza wasiwasi. Wapendwa, tutoe shaka. Hapa Mungu anaenda kuinua watu wakubwa. Hapa Mungu anaenda kuinua watu. Wakati tutaacha kuona mawimbi, tutaingia kwa mlango ule tukijua tunaenda kutumikia Mungu. Hatuendi kutumikia mwanadamu. Tutaingia mlango ule tukijua tunaenda kutumikia Mungu. Hatuendi kutumikia mwanadamu. Siendi niimbe nionekane. Siendi nifanye nionekane. Sifagii kanisa nionekane. Situmikii Mungu nionekane. Naenda kutumikia Mungu aliye. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapofika hapo, kuna vitu vikubwa ziko hapa Mungu anaenda kufanya. Praise God. Tuache kuangalia dhoruba. Katikati ya dhoruba tuamini Mungu. Katikati ya hali jua kuna Mungu. Katikati ya hali jua kuna Mungu. Na ako ndani yako anafanya kazi. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu mkubwa. Praise God. Wakati wale vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, waliposhikwa, haleluya, walipotekwa mateka na mfalme, na mfalme akatengeneza Mungu wake wa kuabudu, akatengeneza Mungu wa dhahabu. Praise God. Akafanya Mungu wa dhahabu na akalazimisha Israeli muabudu yule Mungu wa dhahabu. Kuna vijana watatu walikuwa mahali pale, na Biblia inasema ya kwamba waliambia mfalme, mfalme ishi milele, tunakuheshimu, lakini huyu Mungu wako hatutamuinamia. Mungu aliyetuita kama hatakuja kutuokoa kwa hili tanuri ya moto, wacha tukaungue pale.
Kabisa.
Mungu aliyetuita kama hatashuka kutukomboa, wacha tukakufie pale, lakini hatutaabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumetoka mahali hapa tukaenda kwa waganga? Wangapi tumetoka mahali hapa tukatafuta mashauri nje kwa watu hawajui Mungu? Wangapi wametoka mahali hapa wakatafuta maombi kwa vinyumba vinyumba, wakakosa kuheshimu mchungaji wa nyumba hii, wakaenda kutafuta wachungaji wa waombe. Praise God.
Ishi milele mfalme, tunakuheshimu. Si ati ni madharau tumekuonyesha.